Aje, usinitajie huyo shosho tena, mi nishamalizana na yeye mjinga.
Oh my.
Oh, sorry, I almost forgot. Once nimemaliza kuuza kila kitu, nataka tuende tuishi Mombasa.
Nakuuliza hii ni nini?
Mama Shiro, please. And I beg you. Shida iko wapi, Mama Shiro?
Hii message ni ya nani?
Sina mademu wa kwake huko wakuja waniharibia ndoa yangu na usinikomanda.
Na hii si ni simu yako. Hii ni simu yako.
Nakuuliza.
And when I was enrolling a course for computer in my brother's house, and he also finished Form 4 and working in a factory around there. So we immediately I got pregnant for my first baby.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Seriously? Hey.
Where do I start now?
Usilie mami. Najua at least umejua shamba haitauzwa.
Where do I start? Surely. Taanzia wapi?
Anakuanga mkali hivyo?
Hata sijawahi mjua ako hivi.
Nimesikia tulifanyiwa FGM.
Aliniforce.
How?
Nilikuwa tuna act sababu ninampenda. So nikaambiwa lazima niende nifanyiwe FGM.
What? Guy. Hey. So akakwambia lazima ufanyiwe FGM ndio nini ifanyike?
Alisema lazima ningefanyiwa ndio tuishi naye,
Na ukakubali mami?
sababu nilikuwa nampenda.
God, mami wacha kulia, I want us to talk. Sawa? Nataka tuongee. And ndio tuongee, lazima kwanza you relax. Yes, it has happened. What next? Mtafanya nini? Hebu nipe story yenu, the life mmekuwa mkiishi wewe na bwanako, ndio ifike to a point nakubali mpaka kufanyiwa FGM. What made you anakuconvince aje?
I love this man so much. Nilimpenda to an extent that naweza fanya anything to please him. So that is how I decided even kwenda kufanyiwa hiyo FGM. I knew this man for the last 17 years when I was a very young girl. We struggled, tukapitia magumu since I got pregnant when I was exactly when I finished Form 4. And when I was enrolling a course for computer in my brother's house, and he also finished Form 4 and working in a factory around there. So we immediately I got pregnant for my first baby. We decided to live together. So we lived together since that time until today.
I've been going through a lot of challenges, but I've just been coping with the challenges. So now it's the hardest challenge I've just found today that he wants to sell the land that we struggle to buy. This breaks my heart so much.
And how was the life when you were starting?
The life was just okay because all of us were struggling to look.
Both of you.
Yeah. So no one was seeing any problem from the other one. So we struggled since that time until today when I found this. It's very unfortunate.
It's very unfortunate.
Yeah.
Sasa kuna kitu swali moja ningetaka kujua, mami. I heard something like blood covenant. Is it true?
It's true.
You did?
We did a blood covenant.
How?
We just took a bottle top and then we cut our finger Using a razor blade.
Using what?
He cut his, and we had especially this middle finger from the left hand. He cut his and I cut mine. We mixed that blood and we take. Then after taking it, we had a basin with full water. We poured the remaining one. Then the way the blood was going, sinking in that water, that is the promise we promised our love will live until we separated by death.
And you allowed to do that?
Yes.
Who came up with that idea? You do a blood.
We both of us.
Oh, no, there must be someone both between you and him.
No.
Who came up with that idea?
Like we seen that thing in a movie. Then as we acted it.
Are you Hey, mapenzi kilio. So munaona kitu kwa movie, you go ahead, munasema let us do it. Huoni mama ulijifunga?
Let us do it. I tied myself, but I acted out of love.
So ukakunywa damu yako, ukakunywa damu. Ew.
Yes. That is where the love started. But for now, I'm very, very much frustrated about what he has done.
Okay, when you were doing the blood covenant, kuna maybe the promises you made?
Like we've promised that we love each other until death do us part.
Ndio maana kuna kiburi akisema mimi siwezi, huwezi niwacha, lazima urudi nyumbani.
I think that is the reason.
Juu anajua kuna covenant yenye mulimake wewe na yeye. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Hiyo blood covenant mulifanya lini? Ni kama how many years ago?
I think it's 18 years ago. Down the line, when we just found that we love each other.
Before hata muingie kwa ndoa usha make blood covenant.
Yes, that is how we made that covenant.
That is blind love. Hata si
I don't know, but I really loved this man.
You loved this man 'cause nimesikia akisema also that it's like he did not force you to go to FGM, ni wewe ulikubali.
I accepted because I loved him.
Imefikaje to a point mami unakubali? Si ungemwambia okay, tulifanya blood covenant, tusifanye hii FGM, 'cause ndio maana kuna kiburi kusema nitaoa bibi mwingine. Juu aliona nikiambia huyu msichana we do this and this, this lady anakubali, nikimwambia we go like this, unafuata umati. You are doing that because of love.
I think that is the problem.
Hiyo ndio true love, mami.
I don't know. I just acted out of love. I really loved this man, but I did not know it will end up this way.
Okay, mkitafuta mali, the way you are starting life ilikuwa vipi? Kuna changamoto maybe mlikuwa mnapitia? You know, watu wakianza mapenzi when you are young couple, there are struggles zenye watu wamekuwa wakipitia. How did you overcome these struggles? How were you able to make it to an extent you are buying a land together?
Okay, when I was pregnant, my firstborn child, like 6 months, the dad was now jobless. So you can imagine how I struggled washing, doing that washing for people, because you remember when I was doing a computer is when now I get pregnant, so I did not even finish. Sikumaliza ile computer class.
So hata college siku manage kwenda. So you can imagine I'm just a form 4 leaver. Nimetoka tu form 4. Now nimekuwa mzazi na baba yake pia amevutwa kazi. So I strained there. Kulikuwa na challenges. Challenges were 100%. So nilikuwa natembea tu nikifulia watu manguo to afford hata food in the table.
Ukiwa na mimba?
Yes. Nilifua hivyo hata karibu hata nizalie huyo firstborn wangu kwa karai when I was cleaning clothes for someone.
Jesus.
But now after nimezaa huyo mtoto wangu, at least akakuja akamanage kupata kazi, so tukacope tena kidogo na maisha.
Oh, the husband sasa akapata kazi.
So there now we started again coping, tukacope. Ikafika mahali wazazi wangu wakanikataa kabisa because they did not agree that I'll go to a computer class and get married.
Wakakataa kwanza.
Yeah.
Okay.
So ilikuwa ngumu, but after hapo tukaanza tu kustrain, tukastrain mpaka tukafika mahali pia mimi nikarudi nikafanya course. Now when we start now tukaanza kusave, ndio tukamanage kununua hiyo piece of land enye unasikia wanasema wanataka kuuza.
Wanataka kuuza hii shamba as we talk right now.
Yeah.
Nani ameandikwa? Nani next of kin?
Hii shamba iliandikwa kwa jina ya mzee.
Wait, mumenunua shamba ukacontribute, mzee akacontribute. Shamba inaandikwa mwanaume.
Yes. That is where I failed the most.
Next of kin ameandika nani?
Next of kin, it's me, but unaona ana plan kufanya vitu zingine bila hata mimi kukua. Yeah.
So mami, right now ukweli ishajulikana ya kwamba kuna mke mwenza mwenye anakuja. Another thing, your husband amesema hakuna mahali unaenda. So the decision it's yours. I know, I sijui vile utafanya, but swali yangu ni je, what do you want? Ama ni haki gani ungetaka itendeke? 'Cause kama mulifanya blood covenant, guy, I don't know how hizo mnaweza zirudisha tena, sijui how it works. Another thing, the way you alikufanyia FGM, sijui kama alikuforce ama ni wewe ulikubali, I don't know. Juu hatujui kama uko na kasichana huyo Shiro amefanyia FGM, usinidanganye.
Siwezi. I cannot.
Uko sure?
Siwezi. Siwezi fanya, siwezi kubali mtoto wangu apitie kenye nimepitia. So about hiyo, mimi nataka tu haki. Nipewe tu shamba. That is what nalilia tu, haki ya at least hata kama sitapewa yote, tugawe katikati.
Mtu aende na share yake.
Hiyo ndio kitu. That is what I can say for now.
Okay, sorry for what you have gone through. It's not a lot, hell. Because that is not a human being. Mtu mwenye anakuforce ufanyiwe vitu zenye hazifai, mtu mwenye nashuku ni alikuja na hiyo blood covenant. I don't know, but it's like he is the one who came up with an idea because aliona uko na mapenzi ingine. Ushaipenda mtu unakuwa binti kiziwi.
That is what I did.
Husikii, huoni, yani you want this one.
I totally become blind about this man.
Yeah.
I even hata sioni makosa. Hata nikiambiwa kuna ako na makosa, I don't even see the mistake in him.
You don't. Wa? Okay. Utaenda kukaa na huyo mnyama bado?
I don't know who I leave my kids to.
Watoto ni wako, hufai kuachia mtu.
Yes, that is what is worrying me the most.
Juu sasa mi naogopa isikuwa ilipeleka Shiro.
Nobody have taken.
Do you talk with your daughter? Like mom to and daughter?
Yeah, we talk. Yes, so much.
Uko open kwake?
Kabisa.
Isikuwa alifanyiwa you see, even does your mom knows that ulienda FGM?
My mom don't know.
No one knows.
No one knows.
It's only you and your husband.
This is a secret thing, yes.
What if alienda akafanyia msichana wako hivyo, mami? Si umpeleke hosi angaliwe.
Maybe, maybe.
Hata kama ako 17, ako almost kuturn 18, aende angalie siku pia maybe ametishiwa na baba yake.
I'll go and try and ask my daughter.
Si ni ukweli?
Yeah.
If you're open, mwambie akwambie kila kitu. Ama umpeleke hosi mconfirm. Because that man anafaa kuwa behind the bar.
I'll try.
Kufosiwa, but yani huyu ishapita. I don't know how we can do it, but ile kitu naweza kwambia, sijui shamba vile utaifanya, make sure shamba hakuna mahali inaenda. It's your property. Mlitafuta mkiwa wawili, kama ni kugawana, gawane nusu, sijui watu huenda kwa land ama wanaendanga wapi, ufungishe for now, hata kama uko next of kin. You go, look for a good lawyer mwenye anaweza kusaidia you solve these things. At least watoto wako wabaki na kitu.
I know.
Ama utakubali kuletewa mke mwingine?
Siwezi kubali. I can't accept that.
Ni sawa mami, so ile kitu naweza kuambia, I'll have your phone number. You tell me the way forward. You give me a call. Tuone vile tunaweza kusaidia, ni sawa?
Sawa.
But first uende uongee na huyu mtoto wako isikuwe alifanyiwa hiyo kitu, Mungu wangu. Write your phone number here. Okay, sawa basi. I'll give you a call na tutaongea.
Thank you so much.
Make sure your kids are safe. Yes, that's all I can tell you. And be safe.
Thank you.
Ni sawa mami?
Asante.
Na tunakupenda sana watu wa Suzy Vibes. Let me have my mic. I'll give you a call once nimemaliza siku yangu.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.